Kwa mtoto mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 2 hours huko maeneo ya Dilifu, kata ya Sitalike, tarafa ya Simbo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Mtoto mwenye umri wa miaka 12 ni mwanafunzi wa darasa la tatu, kabila Mkristu, anaishi Dilifu. Alilawitiwa na mtu ambaye hafahamiki kwa sura. Mtuhumiwa bado tunaendelea kumtafuta na mtuhumiwa mpaka saizi bado hajakamata. Msako unaendelea wa kumtafuta mtuhumiwa. Na mwanga alipewa PF3 na akafikishwa hospitali ya mkoa, amehudumiwa na saizi ameruhusiwa, yupo anaendelea na masomo yake. Kwa hiyo tunaendelea sisi jeshi la polisi kumsaka mtuhumiwa aliyomfanyia kitendo hicho huyo mtoto mwenye umri wa miaka 12. Ilitokea mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 2023 huko katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, tarafa ya Nduruma, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Binali miaka 34 24 alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni na Ramadhani Pongela miaka 85 mkazi wa kitongoji cha Uvuvi. Baada ya tukio hilo, mwanga alikimbizwa hospitali katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi tarehe 14 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 5. Baada ya kufika kwenye muda kama saa 5:30 mwanga ambaye anaitwa Bernard alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hayo. Kwa hiyo mtuhumiwa tunayo, na chanzo cha tukio hili ni mara baada ya marehemu kumzuia mtuhumiwa aliyekuwa anataka kuingia katika chumba cha jirani yake ambaye ni Mariam kwa lengo la kutaka kumbaka. Kwa hiyo mtuhumiwa amekamatwa, yupo mahabusu na tunaendelea shughuli, maana jalada lipo kwa mwanasheria. Likitoka basi huyo mtuhumiwa mwenye miaka 85 atafikishwa mahakamani. Nalo nilikuwa kwenye paredi nikapigiwa simu na mwananchi. Kwa hiyo nikamtuma OCD na mkuu wa upelelezi kwenda kwenye hilo tukio. Wamefika kwenye hilo tukio, wamemkuta yule mtu nani aliyokufa yule, kwamba alitoka nje akakaa pale, yaani sasa alikuwa anaotea jua. Yule aliyofariki alikuwa na matatizo ya homa, anaumwa kifua na alikuwa amezoofika sana, na alikuwa hana mtu pale anaishi naye, yupo peke yake. Kwa hiyo alivyotoka nje ile amekaa, basi akadondoka hapo hapo na kufa. Kwa hiyo yule mtu hajafanyiwa kitu chochote kibaya, kilichomuua ni homa ambayo ilikuwa inamtesa, homa ya kifua, ameumwa muda mrefu sana.
Majina yake yametambulika?
Majina yake bado hajatambulika kutokana na nini, ndo tunaendelea kutafuta majina yao na ndugu wa marehemu. Hadi saa hizi majina yake bado hayajatambulika, ila tunatafuta tutambue majina yao na ndugu wa yule, maana alikuwa anakaa peke yake.